Kwa sababu ni kitu ambacho tunapenda. Kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho hupendi.
Juzi niliona kwenye ngoma nadhani sisikie ya Marioo, itakuwa sijakosea.
Ni Loli.
Lori sawa. Ulifanya challenge yako nini fresh, baadaye Marioo akareply pale akapost na nini, baadaye kwenye uzinduzi wa albamu yake nikakuona mshikaji pale umepanda na nini, ukatoa mipesa yako pale, nikasema wow, this is chemistry. Tuanze kwa Marioo kwanza. Marioo alikulipa kiasi chochote au ilikuwaje?
Ukizungumzia Marioo, Marioo mimi ni mshikaji wangu. Yaani ukiachana na hizo kazi na nini, ni mshikaji wangu. So tunafanya everything kwa sababu just of love, alafu ni mshikaji wangu. Sawa? Kwa hiyo kama kunilipa kufanyaje tunajua sisi sasa hapo.
Lile bunda lile jukwani pale.
Hapo tunajua sisi. Kwa hiyo just sababu na ni mtu ambaye ana respect sana. Yaani katika watu ambao labda tuseme wasanii nimefanya nao kazi, Marioo kidogo yuko tofauti, ana respect sana na watu. Nadhani kama kuna watu wanamjua lazima watakuwa wanaona. Ni mstaarabu hata kwenye uzungumzaji mnapokutana, yani treat kwamba like mimi ni star. Yani kwamba ukija wewe ni mshikaji wangu, tunapiga story nini hivyo, mara nyingi ananialika naenda kwake na nini hivyo, yani ni tuna bond nzuri, ni marafiki yani kabisa. So hadi siku naona hadi naingia jukwaani nafanyaje, kwa sababu tuna chemistry nzuri kati ya mimi na Marioo.
So namna nyingine kwamba labda mshikaji labda bwana chukua hili nani baadaye utakuja.
Hamna. Huyu hawezi kufanya hivyo bwana. Au kwa sababu gani? Kwani mimi siwezi, mimi sina kibunda changu cha kuja kufanya vile?
Ah, unaweza.
Sasa okay, so ni vitu ambavyo vimetokea tu. Yaani alafu hata siku ile sio kama niliplan kwamba nini niende nikafanye, basi tu yani inatokea just a vibe na nini, alafu sasa ni nyimbo ambayo pia naipenda.
Au kwa sababu naipenda.
Nadhani hata kama unaona ni nyimbo ambayo nilianza kufanya challenge mwanzo kabisa, ni mapema sana.
Ni miongoni mwa watu ambao ulichangia nyimbo kuwa hit song.
Siwezi jua kwa sababu tunafanya watu wengi, unajua. Tunafanya watu wengi, lakini labda kwenye namna moja au nyingine labda na mimi pia nina mchango wangu. Kwa sababu ili kuwa hit kwanza ni yeye aliyeandika. Ina maana hadi kaandika Jose, yes mimi natoa hit.
Malenga.
Kwa sisi wengine ni moja tu, tuseme kama ndio ile gari, tuseme labda kwenye oil kule tupo tupo kidogo tunachochea chochea kule kwenye kulainisha vitu ili gari iende.
Mnaongezea vitu vyenu. Au sio?
Yes.
Kuna comment nyingi sana za watu ambao naziona na pia wakati mwingine hata mimi naona hii kitu yani. Kuna watu wanasema kwamba Kawina bwana kuna wasanii wake yani. Yani kwa mfano Zuchu akitoa nyimbo Kawina lazima utamuona. Diamond akitoa nyimbo Kawina lazima umuone anafanya challenge. Hatuoni sana nyimbo za Alikiba ama Harmonize.
So
Kawina kuna chochote akipo sawa hapa?
hapana, sio kweli. Kwa sababu hata nikikuonyesha hapa nyimbo ya mwisho nadhani itakuwa ni ya, kama sikosei, umeona hizi, hii ni account yangu.
Kweli?
So nadhani nyimbo ya mwisho nadhani nilikuwa nimetoka kufanya, nadhani niona hii ni ya nani? Hii ni Konde Boy, yes.
Konde Boy 3 days.
Ehe. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba mimi nafanya nyimbo zote, yani sichagui hii ni ya nani, Ronze. Kwa hiyo mimi nafanya, mimi waga sina msanii maalum ambaye naweza kufanya naye. Of course mimi napenda muziki. Sichagui nyimbo ya yule ya Alikiba, yule ya Diamond, yule ya nani, kwa sababu mimi bado na mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote. Sina mipaka, sina management kwamba sawa na mimi nipo kwenye gang ya mtu fulani kwamba siwezi kufanya kazi na mtu mwingine, hapana. Na hata kama nitakuwa hivyo, nipo labda kwa mtu fulani kwamba okay, hii ni gang yangu, lazima kuwe na mipaka ya mimi kufanya kazi na watu wengine.
Kuna namna yote ambayo unapata labda challenge kusema kwamba umefanya ngoma ya Diamond, anakuja shabiki wa labda Harmonize hapo anasema yo bro bwana umezidi sana kiupande huku, au umefanya Harmonize hapo anakuja shabiki wa hivi, zinakudisappoint kwa namna yote ila ukutani nazo kabisa?
Mwanzo zilikuwepo kwa sababu nadhani nilikuwa nafanya sana nyimbo za Wasafi na nini. Of course watu wakasema, oh, mbona nadhani hata nilifanya hata interview sikumbuki ni ya nani, aliniuliza swali kama hilo. Lakini mimi huwaga nafanya kitu ambacho kikiwa kizuri. Yaani siwezi kufanya tu kwa sababu eti ameimba fulani afu kibaya afu nifanye. Yaani kama umeimba kibaya wewe msanii mkubwa, wewe nani, kama umeimba vitu sivielewi, sasa kwa nini nifanye? Yaani nifanye tu offline. Kwa mimi nitafanya kitu ambacho ni kizuri.
Diamond ni kitu gani ambacho yeye kukufanyia kutokana na support yako ambayo unaifanya kwa wasanii wake? Maana sio Diamond, tunaona hata Zuchu pia unamsupport, Mbosso pia. Kuna chochote kile ambacho yeye kukwambia kwamba bro hivi na hivi na hivi kwa namna ambavyo unavyonisupport kwenye wasanii wangu na kazi zangu kwa ujumla?
No, mimi sijawahi kuzungumza direct labda na Diamond, lakini ni kwamba kuna watu ambao mimi nawafahamu ambao wapo karibu na Diamond, nadhani labda tuseme, let's say labda tuseme mdogo wake nani, Lady Santos.
Idi.
Yes, ni mshikaji wangu pia. So tunapofanya hivi vitu ni kwamba sio kwamba waoni, labda tuseme labda Mondi sio kwamba waoni, anaona, au akina Zuchu kina nani wote wanaona, akina Mbosso wanaona. Na appreciation zao zinakujaga wapi? Ni kwamba labda hamwezi kukutana mkaongea, lakini anapo show love labda kupost na nini, ni moja ni kwamba unachokifanya nimekiona. Na hadi ana nini, na maana ameheshimu kile kitu. Kwani watu wangapi waga wanafanya nyimbo? Wote wanapostiwa?
Nope.
Unaweza kuangalia kwa labda tuseme, let's say ukienda kwenye sound TikTok unaweza kukuta kuna videos 2000. Kuta kwenye account yake posti 10.
10.
Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo appreciation zao tunazipata kwa kuna watu ambao wa karibu. One side say, oh, brother anaona 1 2 3 na hivyo.
Juzi Harmonize alikupitia Insta story yake, nadhani kwa sababu na yeye ni mtu wa mziki, unafuatilia Bongo Flava na ni mdau pia, lazima nitakuuliza na nipate maoni yako katika side hii hapa. Aliandika ujumbe mrefu sana akizungumzia kuhusu masuala yake mazima ya nyimbo zake, kuna watu wanachukua pesa na vitu vingine kama hizo. Nadhani ule ujumbe uliuona. Kiupande wako wewe kama mtu ambaye upo kwenye industry na mtu ambaye una support mziki wa Tanzania, ujumbe kama ule ulivyouona wewe, kiupande wako kipi ambacho kilikuja kichwani mwako?
Kuhusu mara mimi kimekuja kichwani. Siwezi kuwa na maongezi juu ya hilo kwa sababu mimi sijui au wewe labda hujui. Yeye ameandika, sawa, kaandika Bwana Rajabu. Harmonize sasa kama kaandika vile, na maana kuna sababu zake za kumfanya aandike. Yule sio mtoto mdogo, sio kama kachanganyikiwa. Anajua nini anafanya. So hadi ameandika, ina maana anajua what is doing, kwamba kuna 1 2 3, kama kuna kazi zake labda kama Lesi anavyosema yeye kwamba zinaingiza kitu ambacho yeye hapati chochote. Sawa. Sasa mimi siwezi kuingia deep kuanza kuelezea kwamba okay anaonewa au anachongea yuko sahihi au hayuko sahihi, kwa sababu sijui nini ambacho contact zao za mwanzo zilikuwa nini. Kwamba okay, let's say labda tutakapoachana kuna income gani mimi nitaingiza baada ya vitu ambavyo nishavifanya nyuma, au hivyo ambavyo nilishaandika vipo maktaba nimeviacha. Kwa sisi mimi nadhani mimi na labda wote tuseme hatujui, kwa sababu tumesikiliza upande mmoja, hatujui huku upande mwingine nini wamesema.
Hivi lile battle la Zuchu pamoja na NANDY upande wa TikTok kwa msanii ambaye anafanya sana vizuri kule. Sasa hivi tumeshapata yule namba moja ni nani sasa hivi kati yao?
Wote wanafanya vizuri. Yaani mimi ukiniuliza NANDY labda na Zuchu, NANDY mweke namba 1, mimi kwa sababu sijui, kwa sababu wiki hii tutamsikiliza NANDY kawa wa moto, wiki ijayo tutamsikia Zuchu kawa wa moto. Kwa bado ni challenge, lakini nadhani always big ni big, atajulikana tu huko mbele. Tutajua nani namba 1, nani namba ngapi, kwa sababu kwani NANDY hadi amekuja. Unajua hadi mkiwashindanisha, na maana mmeona kuna simba wawili. Kuna wasanii wangapi wa kike?
Ni wengi watu wanakuja kibao.
Kwa nini Zuchu na NANDY?
Kwa sababu ni watu ambao tunaona wapo hapa.
Yeah, sasa let's say ndo tunapochukulia Diamond na Alikiba. Mpaka dakika hii kila mtu ana namba moja wake. Sawa eh? Ila si wengine tunafanya kazi vovote vile. Yaani wewe ukienda umewasha tunawasha. Ukizima tunapoa na wewe. Basi kwa hiyo mimi naona sasa labda NANDY na Zuchu bado wapo kwenye competition, mizani ina balance. Yaani sioni gap kubwa kila mtu ambaye alomwacha mwenzake kwamba kuna gap kubwa amemwacha. Bado wapo kwenye challenge. Ndio maana kama hivyo hadi NANDY anaweza kama kufungua lebo na kumanage msanii. Na maana it's say kwamba amejiandaa na yuko vizuri.
Wewe pia ni video king, lakini wapo wawili hawa, kuna NANDY na Zuchu. Yupi ambaye unaona kabisa tokea ngoma hapa mimi ndo niwe video king? Nani unafaa kabisa bwana huyu bwana kwenye ngoma yake lazima tutaendana vizuri sana.
Mimi yoyote nakaa naye vizuri tu. Yani yoyote pale nitakapowekwa mimi nakaa vizuri. Kwa sababu no, siwezi kuchagua nani kufanya naye kazi kwa sababu siwezi jua nani nitafanya naye kazi.
Yupi ambaye?
Kwa hiyo atakaye kuja mbele yangu kufanya naye kazi yoyote kati yao, na uhakika wa kufanya vizuri na yeye mwenyewe akapenda.
Sawa. Tumalizie na haya ya mwisho. CAWINA, sasa hivi uko tayari labda kuanza sasa kuelekeza watu, kwa sababu tunafahamu kila kitu sasa hivi ikiwa ni fursa lazima kiingize pia na pesa. Kuna namna yote unajiandaa labda kuanza kufundisha vijana namna ya kutumia matumizi mazuri labda ya TikTok, kwa sababu ni mtu ambaye tayari imesha kuingizia fame tayari unayo, una make money sasa hivi vizuri, tunaona vipi vijana sasa hivi uko labda una mpango wote wa kwanza kuwapa darasa na vitu vingine kaa hizo?
Unajua vitu kama tuseme TikTok siwezi kusema labda mimi nitatoa darasa sababu sio kwamba vyote navijua kule. Yaani kuna vitu vingi bado sijavijua sababu ule ni mtandao na una wigo mkubwa eh. Na kuhusu labda kulipwa na nini, naweza kusema kwamba malipo TikTok yanakujaje? Malipo TikTok labda say kwa wengi vijana sasa hivi wanafanya hizi challenge za watu na wanalipwa. Hiyo ni sehemu moja ya kuingiza pesa. Kingine pia TikTok yenyewe inalipa. Na kwa kwetu kibongo bongo wenzetu kwa inalipa hadi kupitia views na ma likes na hiyo wanalipwa. Sisi huku inalipa kwa live. Ina maana unapoingia live kuna gift ambazo unaweza kuzipata kwenye hiyo TikTok yako.
Sasa.
Ina maana unapoingia live, let's say kuna watu pale utaona wanakugift. Zile gift zinaingia kama coins kwenye hela zako, zinahesabika kwa dola. So itategemea wewe sasa umeweza kuingiza kiasi gani cha coins ambazo unaweza kutoa, na watu wengi wanatoa. Actually mimi mwenyewe nishawahi kutoa na sio mara moja, sio mara mbili. So ni kwamba ni sehemu ambayo unaweza kuingiza hela na ni hela nzuri tu, ila tu the point kwamba ili uweze hivyo inabidi kwamba ufikie vigezo vya hivyo vitu, uwe na magifters wa kukupa ili uweze kuingia live, uwe na followers zaidi ya 1000 ndio uweze kuingia live. Yani hiyo ndio live yako itafunguliwa kwenye account yako. Unless otherwise huwezi kuingia live.
Sawa. Kawina, tumalizie na la mwisho. Kwa sasa hivi tunaona kama kidogo beef zinakuwa kuna namna fulani zinakuja zinatoka. Na tunaona la sasa hivi watu wengi wanaanzisha lebo. Wewe kama manager, nimeona kwenye bio yako pia umeweka manager pale, kama unasimamia watu.
No.
Tuanzie kama hapo.
Labda hujaona vizuri. No, mi so manager. Ila kwenye bio yangu nimetag pale manager, afu kuna manager wangu ambaye nimemtag.
Oh, yule ndo manager yako kumbe.
Yuko pale. Yes, yule ni manager wangu. So kama mimi na manage yule.
Oh.
Ningekuwa na manage ningeandika tu manager kwamba ila yes, ile nimeandika pale my manager fulani.
Manager.
Kwa pale kwenye bio yangu kuna manager wangu ambaye mara nyingi kwenye kazi nyingi nafanya, yeye pia waga anashiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siwezi kuongea muda wote vitu vyote mimi mwenyewe.
Okay.
Kuna siwezi kuwa najua, yani mimi sio Google kwamba kila kitu najua.
Wow.
So nikaamua ni rafiki yangu na ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu, so nikampa hiyo nafasi ili yeye aweze kunisaidia kwenye vitu vingine. Yaani hata kama inapatikana deal gani, mimi siwezi kwenda kufanya kabla sijakaa naye chini tujue kwamba okay, hii deal tunaenda kufanya kwa misingi gani.
Tukiacha tu kwamba wewe pia tunakuona kwenye matangazo tofauti tofauti, makampuni mengi ya mafuta na mengine kibao, tunaona unafanya. Watu wanatamani wakuone kwenye hizi series hapa Tanzania, kuna Jua Kali, kuna Huba hizi. Kwa nini hatumuoni Kawina kule? Na watu ukiona ukisoma comment zote unaona bwana mshikaji anatakiwa sehemu fulani awepo kabisa.
Of course yes, nimeona hizo comment nyingi na watu wengi sana wanatamani niwepo kwenye industry ya Bongo Movie, lakini nadhani ni swala la muda. Ni swala la muda. Itakapojaliwa inshallah Mwenyezi Mungu aweke ahadi zake, basi tunaweza tukaonana huko.
Lakini uko tayari pia kuzifanya.
Of course yes, kwa sababu naweza kufanya. Naweza kufanya kwa sababu kama naweza kufanya matangazo na nini, so na kwamba kuigiza is not a big deal kwangu kwamba naweza kufanya.
Jua Kali, Huba, ipi ya tukuweke hapo?
No, yani mimi siwezi, unajua kwenye hivi vitu mimi naweza kucheza vitu vingi of course, kwa sababu ni kwamba popote nitakapokaa naweza nadhani hata kama unafanya director na naweza kusema kwamba okay, kwa mimi ninavyokuona Kawina, labda let's say unaweza kukaa kipande hichi.
Character kibao.
Kwa hiyo najua kwamba hata kama nitakapoamua kaa hapa, na maana huyo mtu kuna kitu kaona. Meza nikawa nasema labda naweza kuigiza mimi ni mshikaji fulani hivi bisho, ila kumbe kuna mtu kaniona naweza kuigiza familia fulani, mtu kijana ambaye labda sina maisha yoyote.
Au maalim.
Unajua yes, kwa vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona hapa afu kuna mwenzako kaona pale.
Kaona kule. Bwana ya mimi kabla sijamalizana na wewe, wakati nakuja njiani bwana, na mshikaji wangu bwana Lil Sike aliniambia ana swali lako moja kwako. Yaani ili nikasema lazima nitampa. Sike, hebu tuambie ile swali lako tunasemaje kwako?
Of course, mimi nipo kwa vijana. Kama tunavyoona umekuwa ni kijana ambaye tayari sasa hivi ni mjasiriamali tuseme. Watu wengi wanaogopa kufanya biashara, especially vijana wanafikiria, mimi natamani kufanya biashara fulani ambayo watu wengi tunaowafahamu wanazifanya. Biashara kama hii ya kwako, ya saluni ya kike, wengi wanaona kama miayusho hivi. Mimi nafanyeje bwana hivyo? Kuna kuta vijana wengi wanakaa mtaani hawafanyi hizi issue kwa kuogopa kitu fulani kitachukuliwa tofauti na jamii. Mimi ningependa uwashauri watu kama hawa.
Tuwape advice vijana.
Mimi let's say labda nianze hapo kwenye Unatamani kufanya kitu ila unaogopa watu. Aibu namba moja ni ipi? Kuwa na kazi ambayo inadharaulika, ambayo inakuingizia, au kutokuwa na kazi ili udharaulike una kazi.
Aibu kutokuwa na kazi. Nadhani ndio hilo jibu lake.
Kwa hiyo mimi nadhani kama kijana anayejielewa, yani hela, tutafute hela. Mimi binafsi nafanya hivi sababu mimi napenda hela.
Sasa
Yani 100% mimi ni hela.
kwenye pesa.
Na ndio maana unaona nashughulika na vitu vingi. Yani msione kama vile kilaka sieleweki kwa upande mmoja. Hapana, sio kwamba sina vitu vya kufanya, ila ni hela.
Maokoto. Sasa.
Hela, money. If I catch you, mtajuta.
Tajuta.
Yeah.
Tunapo ujumbe gani hawa vijana mtaani?
Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba tu tutafute hela.
Tafute.
Yani no matter watu hiyo hela unaipata kwa namna gani. Ila tu ni vitu ambavyo visivunje sheria, zisivunje sheria za nchi na hata za kidini pia, wala usipate pesa kwa kumuumiza mtu. Yani hiyo hela haiwezi kuwa na baraka.
Okay, sawa. Kawina, tumezungumza mambo mengi sana. Lipi ambalo unataka kuambia watu ya kwako pia wanakupataje na vitu vingine kama hivyo? Lote ile ambalo unatamani kushare na watu kutokea hapa Bongo Plus na wengine wote ambao wanakufuatilia hivyo.
Mimi kwanza niseme shukrani sana. Shukrani zangu kwanza nianze na nyinyi pia kwa jadi kuja hapa kwangu na kuniona, ina maana kuna kitu tayari ambacho mliona kwangu hadi mmekuja. Cha pili ni nipende kutoa shukrani kwa watu ambao wananisupport kwa namna moja au nyingine, wanaonipenda na wasionipenda, kwa sababu najua mimi ni binadamu, I'm not perfect. Kuna watu nawauzi, kuna watu wananichukia bila sababu siwajui, na kuna watu wananipenda bila sababu, sijawahi kufanya chochote ila wananipenda.
Yep.
So mimi nashukuru for the love, tuendelee kusapotiana. Mimi ni kijana natafuta. Ehe, okay, kama ni hivi nina ofisi ipo Kinondoni, nashughulika na huduma za kike. Actually kuchora hina, kuna kucha, pia nauza mashati kama hivi wanavyoona, kuna mashati nauza.
Yep.
Pia ni mtu ambaye anaweza kufanya shughuli mbalimbali, najishughulisha mwenyewe kama hivyo, nafanya matangazo 1 2 3 hivyo, tunaonana huko kwenye ma TV, kwenye nini, so tuendelee kusapotiana jamani. Nawapenda sana.
Nakubali bana. Kama unahitaji kumpata Kawina bana, ingia pale Instagram, andika Kawina underscore. Nadhani mambo yote ambayo tunazungumzia hapa utayapata pia. TikTok the same pia ni mshikaji ambaye nadhani kule ana empire yake na huko hatuhitaji hata kujitambulisha sana. Jina langu metoka Vigala 96, Victor Madaya. Nadhani tumezungumza mambo mengi sana. Dondoka katika sehemu ya comment hapo Bongo Plus TV, katika account yetu ya YouTube, niambie ni kipi ambacho unatamani kumwambia mshikaji. Nadhani mengine kwenye comment atayasoma afu atajua namna gani anashughulikia. Behind the camera niko na mshikaji wangu wa nguvu kabisa Lil CK. Unaweza kumcheki pale Instagram, anatumia kama Lil CK. We out.